Hapa ni Mwamba Ibrahim Traore ambaye amekuja sasa hatimaye ameamua kuelezea ni kwa nini alienda katika taifa la Ghana wakati wa uapisho wa rais wa Ghana John Dramani Mahama akiwa in full gwanda, lakini pia vile vile akiwa amevalia na pistol mkononi, amini hapa kiunoni, sorry, kiunoni kwake. Lakini tunakumbuka BBC ndo walianza kuongea na wakasema kuwa a wearing Ghana president ambaye ameattend inauguration huku kwenye taifa la Ghana kwenye hizi sherehe za kuapishwa kwa rais wa Ghana John Dramani Mahama. Sababu ambayo Mwamba Ibrahim Traore ameielezea ni kwa sababu ya usalama. Usalama ni mdogo na haamini kabisa katika hili taifa la Ghana. Ukumbuke, nikukumbushe jambo moja kuwa taifa la Ghana wakati anaenda kwenye huu uapisho kuhudhuria hizi sherehe za uapisho wa John Dramani Mahama ambaye ni rais kwa sasa tayari wa Ghana, wakati huo kabla hajaapishwa John Dramani Mahama alikuwa ni rais mteule wa Ghana. Manake bado alikuwa hajawa rais rasmi, ni mpaka aapishwe kwa mujibu wa katiba ya taifa la Ghana. Ndiyo sasa huyu Nana Akufo-Addo yeye atakuwa ni rais mstaafu na sio rais sasa aliyeko madarakani. Sasa picha lilianza kwa namna hii hapa kuwa Ibrahim Traore kwanza alitumiwa ujumbe wa mwaliko au barua ya mwaliko kuhudhuria sherehe hizi za kuapishwa kwa rais wa Ghana ambaye ni John Dramani Mahama. Lakini Ibrahim Traore alikataa ule mwaliko. Alisema huu mwaliko mimi sitakuja na nitatuma mwakilishi. Na tumeona maeneo mengi akiwa anatuma wawakilishi. The same hapa na nimekuwa nikimuongelea kuwa huyu ni Magufuli wa West Africa. Na sehemu nyingi amekuwa akituma wawakilishi, lakini yeye yuko busy na mambo ya taifa lake la Burkina Faso. Na mwamba halali kama vile Magufuli alivyokuwa halali. Nafikiri mnakumbuka Magufuli alikuwa halali. Aliwahi kuongeaga Humphrey Polepole, maana kipindi hicho ndo alikuwa katibu mwenezi nafikiri kitu kama hicho. Kwa hiyo katibu yes, alikuwa anaongea anasema yani mwamba alikuwa halali. Yani mnaachana ile saa 2 anaenda anaweza kalala lisali moja akaamka akaanza kupitia sasa mikataba mbalimbali, na baada ya hapo simu zake zinaanza sasa saa 8 dakika 40 saa 9 pale. Alafu anakuambia tukutane saa 11, unamkuta mwamba ameoga na amevaa vizuri yuko hapo kwa halali kwa ajili ya wananchi. The same kwa Ibrahim Traore, tunamwona ni mtu yuko busy, yani ndio maana unaona kila siku tuna habari ya kuripoti ya Ibrahim Traore amefanya hiki leo, kafanya hiki, kesho kutwa kafanya hiki, kwa sababu ni rais ambaye ni kama anawahi mahali fulani, anakimbia. Na yani kauli ya Magufuli alikuwa anasema tumechelewa sana, na Ibrahim Traore naye anasema tumechelewa sana kwa sababu tulitakiwa tuwe miongoni mwa mataifa 10 bora tajiri duniani. Tulitakiwa tu kwa sababu rasilimali tunazo. Kinachofanya mtu uwe tajiri ni rasilimali. Kwa hiyo iko hivyo. Kwa hiyo sasa tumekuwa tukiona mara nyingi akiwa haendi kwenye hizi shughuli, anatuma wawakilishi. Na wawakilishi hasa waziri mkuu ambaye kwa sasa alibadilika, lakini kipindi kile alikuwa ni Joachim Ditambela, lakini iko hivyo. Kwa hiyo hii kwanza sasa upande wa huku Ghana alisema yeye hataweza kuhudhuria hizi sherehe za uapisho wa huyu John Dramani Mahama. Sasa picha likaja, wale kule wamejua kabisa haji na nini, alafu baadaye wakashangaa ndege la kijeshi linatua pale. Okay, hii inakuwa ni kama movie ya uspy, unajua? Inakuwa ni kama movie ya maspy kwa sababu ukumbuke kwa ajili ya usalama ndio maana alisema haendi, lakini huku akijua ataenda. Na sasa alipofika pale kwanza, naona yani ni kama anatembea kwenye uwanja wa vita. Amezungukwa na ulinzi usiokuwa wa kawaida, amezungukwa na makamanda. Hawa nafikiri ni makomando kabisa hawa nafikiri hawa wanaomlinda Ibrahim Traore, amezungukwa pale. Sasa ikashangaza kidogo. Mwamba alisema haji tena, mbona amekuja yeye mwenyewe? No, alikuwa anaenda, lakini kwa ajili ya usalama hakutaka wajue kuwa anaenda, kwa sababu ukumbuke Ibrahim Traore anawindwa. Na hapa ninapokuambia ukumbuke majaribio 21 ya kutaka kuuawa Ibrahim Traore, yote haya ameyakwepa. Na haya majaribio, hebu imagine, yani Majaribio 21 ya kutaka kuuawa. Yote haya Ibrahim Traore ameyakwepa. Sasa unataka aende na taarifa alafu wawe na taarifa kuwa anakuja hapa, manake wanaweza wakamuulia mbali. Ndio maana unakuta hata pale ameenda na gwanda lake la kijeshi akiwa na walinzi wale wanaomlinda wale askari, lakini pia vile vile akiwa amevalia kiunoni ile pisto yake ambayo ndio ikafanya ikawa ni headline kwa chombo kikubwa hiki cha BBC duniani ambacho kinaripotigi mambo mabaya tu ya Afrika, kiripoti mambo mazuri. Kwa hiyo matokeo yake sasa yakawa ndivyo hivyo. Kwa Ibrahim Traore sasa yeye mwenyewe ameongea, amesema kwa sababu ya usalama, na anaongea hivi kwa sababu Traore halikuwa hamuamini huyu Nana Akufo-Addo. Tukumbuke ndugu zangu, nimekuwa nikiwaambia hapa, Nana Akufo-Addo aliyekuwa sasa rais wa Ghana, huyu alienda katika taifa hili la Marekani akiwa anawaambia Wamarekani kuwa hana furaha na haya mataifa matatu ambayo ni ukanda wa Saheli na hawa wanajeshi wanaopindua pindua haya mataifa. Alisema hana kabisa furaha na haya mambo. Na wakati mwingine tunakumbuka huyu Nana Akufo-Addo aliyekuwa sasa rais wa Ghana ambaye ni rais mstaafu, maana tarehe 7 mwezi wa kwanza hii Januari ndo ameachia madaraka. Tunakumbuka wakati fulani ambao alikuwa anaongea anasema hana furaha na kile ambacho Vladimir Putin anakifanya ndani ya Ukraine, akimlaumu Vladimir Putin kuwa huyu amevamia taifa la Ukraine, kwa hiyo hana furaha naye. Kwa hiyo haya ndiyo mambo ambayo yanamfanya Ibrahim Traore ikabidi sasa aende pale akiwa na bastola yake hapa kiunoni, manake lolote likitokea, huyu ni mwanajeshi. Kumbuka ni captain. Mpaka mtu uwe captain, nafikiri wanajeshi wanaelewa nikiongea hivi, mpaka uwe captain umepitia mafunzo ambayo sio mafunzo ya kawaida. Kwa ndio maana ana bastola yake hapa kiunoni ya kumlinda, pamoja na ulinzi alionao uliomzunguka wana mabunduki mazito mazito, lakini lazima awe na bastola yake hapa kiunoni kwa ajili ya usalama wake na kwa ajili ya usalama. Maana unajua ukimuua Ibrahim Traore utakuwa haujaua mtu, utakuwa umeiua Burkina Faso. Nafikiri unanielewa nikisema hivyo, kwa sababu ndio maana kwa nini wanamtafuta Ibrahim Traore? Kwa nini hawa wasije moja kwa moja wakaleta silaha zao waanze kuipiga Burkina Faso? No, wanajua kabisa kuna andiko moja kwenye Biblia linasema nitampiga mchungaji na kondoo watatawanyika. Ndicho wanachokifanya, kwa sababu wanajua ukimuua Traore umeua ndoto kabisa kabisa ya taifa hili la Burkina Faso. Tunakumbuka walipomuua Patrice Lumumba wakawa wameiua Kongo. Kongo unavyoiona inawayawaya mpaka leo hii ni kwa sababu ya mtu alikuwa anaitwa Patrice Lumumba. Alipouawa tu basi ndio Kongo hii unaiona leo, ambayo majanga kila leo kila kukicha. Ndio hiyo sasa, yani nitampiga mchungaji na kondoo watatawanyika. Kuna mstari mmoja kwenye Biblia, kitabu cha Zaburi 11:3 unasema hivi, kama misingi ikiharibika mwenye haki atafanya nini? Ndiyo una haki, madini ni ya kwenu, mna haki nayo. Ndiyo resources zingine mna haki nazo, mna mito, bahari, mna misitu na nini, lakini misingi imeharibika kwa sababu tayari wamemuua mtu ambaye ndo alikuwa mchungaji wa kuweza kuwachunga vizuri na kuongoza vizuri. Kwa ndo maana anayetafuta Ibrahim Traore ni mchungaji mwema anayewachunga vyema raia wa Burkina Faso na kuiongoza Afrika kuwa no, kwenye malisho mazuri ni hapa. Manake malisho mazuri hayapatikani nje ya Afrika, yako hapa hapa ndani ya taifa la Burkina Faso. Ndio maana unaona wanamuinda ili waweze kumuua. Kwa haya ndio yaliyosababisha sasa Ibrahim Traore aende na bastola akiwa amevalia hapa kiunoni hiyo bastola yake isitoke hapa kwa sababu ya usalama, kwa sababu usalama ni mdogo sana sana, hususan akiwa Afrika. Ndio maana nimekuwa nikiripoti hapa nikikwambia kuhusiana na alipoenda katika taifa la Urusi hakuwa na hiyo bastola ameivaa. Naonana na Vladimir Putin hana bastola kwa sababu kule kuna usalama kuliko ndani ya taifa lake, kwa sababu anajifunza kutokana na historia. Waafrika wote wale wazalendo waliouawa hawakuuawa bila usaidizi wa wazawa au bila usaidizi wa watu walio karibu nao. Ndio maana sasa unaona huyu mwamba akaamua kufanya hivyo. Kwa ndugu zanguni, hiki ndicho alichokiongea mwamba wa Afrika Ibrahim Traore, kwa sababu alikuwa hamuamini Nana Akufo-Addo. Nana Akufo-Addo ndio alienda kushtaki kwa Wamarekani kuwa hayuko happy na hiki kinachoendelea ndani ya ukanda wa Sahel. Kwa hiyo mambo ndivyo yalivyo na mambo ndivyo yanavyoenda. Asanteni.
Asanteni sana kuendelea kutufuatilia. Asante kwa kutusapoti, kwa kuangalia video zetu, kulike, kushare na kucomment. Lakini zaidi sana, tangazo linapopita basi usiliskipu, acha liende kama sekunde 30 hivi, utakuwa umetusapoti kwa namna hiyo, ili na sisi tuendelee kukuletea taarifa mbalimbali zinazoendelea katika hii Afrika yetu kwa ujumla. Hasa hasa tuko hapo West Africa ambapo hawa miamba wanatukosha kweli kweli sisi wa Afrika na kutuonyesha ile origin ya sisi wa Afrika. Asanteni sana wanaokuwa Mwafrika.